Bwana msemaji wa wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club Ahmed Ally haishiwi na vituko, japokuwa ameweza kuondolewa kwenye michuano ya shirikisho barani Afrika, lakini kupitia kwenye Instagram account yake nimeweza kukutana na posti yake ambayo ni ya kutia hamasa, lakini pia ni kuwakumbusha wapenzi wadau wa soka wa wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club kwamba Simba ni kubwa na wana amani na kile ambacho anachokifanya. Basi kupitia kwenye Instagram account ya Ahmed Ally ameweza kuposti picha ambayo naiona hapo juu, akaambatanisha na ujumbe huu, anasema: "Akikweli nimemisi kupanda malori na kuzurura na wanangu wa Simba kufanya hamasa. Ilikuwa ni adventure sana kupita mtaani kwa treni, lori na pantoni. Ni burudani kuvuja jasho kwa ajili ya klabu yako. Ilikuwa poa sana kunyeshewa na mvua kwa sababu ya timu yako. Kikubwa uhai. Msimu ujao tutafanya hamasa la kufa mtu. Linapokuja suala lenye maslahi na timu yetu na lenye kuwafurahisha mashabiki wetu, hatujali vyeo vyetu. Tunaangalia uwezekano wa kutengeneza hamasa kwa ajili ya mechi za ligi kuu na Azam Sport. Nawamisi sana watu tuliokuwa nao pamoja kwenye jua na mvua kwa ajili ya Simba yetu. Namisi zile nyimbo zetu, hasa ile wana Simba wote tuungane. Halafu kuna ile Simba tupeleke robo finali. It's amazing. Tutarudi na nguvu mpya inshallah." Hayo ni maneno ambayo ameyaposti ama ameandika Ahmed Ally kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini leo ameweza pia kuachia ujumbe mwingine akiwa ameposti video hiyo hapo ya kikosi cha Simba. Akasema kikosi chetu kimeingia kambini jana kuanza kujiandaa na mchezo wetu wa ligi kuu NBC wa Aprili 30. Wachezaji wote wameingia kambini na wote wapo fiti isipokuwa Hassan Dilunga ambaye anaendelea na matibabu Afrika Kusini. Hayo ni maneno ambayo amezungumza Ahmed Ally. Nami niseme nitamatishe kufikia hapo, sina la ziada. Hii ni Talent Online TV. Endelea kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na hapa YouTube, tukiwa tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent TV. Ukiwa bado hujasubscribe basi fanya hivyo, lakini pia chia comment tufahamu tunakupata ukiwa wapi ama unatupata ukiwa wapi. Asante na kwaheri.